Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma linamshikilia mwanaume mwenye umri wa miaka 30 kwa tuhuma za kumbaka mama yake mzazi mwenye umri wa miaka 75 katika kijiji cha Kiyansi wilaya ya Kondoa. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi wa polisi Onesmo Lyanga amesema mbali na tukio hilo, jeshi hilo limemkamata mwanaume mwenye umri wa miaka 30 kwa tuhuma za kumlawiti mtoto wake wa kiume katika mtaa wa Mlua wilaya ya Kondoa. Katika tukio jingine, kamanda Lyanga amesema jeshi hilo linamkamata mwanaume mwenye umri wa miaka 61 kwa tuhuma za kumbaka mjukuu wake mwenye umri wa miaka 11 anayesoma darasa la 4 katika kata ya Hogoro wilayani Kongwa. Hii ni sehemu ya video fupi ya kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Onesmo Lyanga.
Kuna makosa mabaya sana kwa watu wenye maadili kuweza kuyafanya. Hii ni pamoja na tumeweza kumkamata mtu mzima, mwanaume mwenye miaka 61, huyu alimbaka mjukuu wake mwenye miaka 11 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 4. Tabia ambayo kwa kweli haielezeki. Pia katika operesheni hii tulifanikiwa pia kumkamata mwanaume wa miaka 30, huyu ambaye ameweza kumbaka mama yake mwenyewe wa kumzaa wa miaka 75. Na tukio hili liliweza kutokea katika wilaya ya Kondoa na lile la awali ni wilaya ya Kongwa. Lakini bado inaonekana kuna tatizo la ukiukwaji sana wa maadili, kwani baba mzazi mwenye miaka 30 aliweza kumuingilia mwanae wa miaka 4 kinyume na maumbile, kitendo ambacho kwa kweli ni cha kikatili sana. Lakini watuhumiwa hawa wote tumeshawakamata na jitihada za kuwafikisha katika mikono ya sheria ili wakakumbane na huo mkono zinaendelea. Aidha, kumekuwa na baadhi ya watu kujichukulia sheria mikononi. Watu hawa si kwamba jeshi la polisi linawachekea, tunaendelea kuwachukulia hatua, kwani yuko mwanaume wa miaka 28 ambaye yeye aliweza kumjeruhi, huyu ni mwanamke, zamani mwanamke mwenye miaka 24 aliweza kumjeruhi mume wake mwenye miaka 28 kwa kisa tu kumuona alikuwa na mwanamke mwingine. Kwa hiyo ni vema tukaacha kujichukulia sheria mikononi, na huyu mwanamke tumeshamtia mbaroni na tukio alilitenda katika wilaya ya Kondoa.
Ripoti hii inatokea mkoani Dodoma. Jina langu ni Malongo Mbeho na hii ni Ayo TV.